Haleluya. Basi bila kupoteza muda, nimkaribishe mchungaji aweze kutuletea mnenaji wa neno. Karibu mchungaji.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bila shaka mnenaji yuko tayari, na nikuombe tu wewe ambaye uko hapa leo, fungua moyo wako tayari kupokea kile ambacho Mungu anataka ukipokee leo. Amen. Kwa sababu leo ni siku ya wamama, bila shaka tutaenda kusikia kutoka kwa mama. Niombe sasa nimlete huyo mnenaji. Wakati anakuja, hebu mshangilie Yesu kwa makofi makubwa sana. Haleluya, haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Shangilia Yesu kwa nguvu. Shangilia Yesu, shangilia Yesu. Amen. Amen. Basi tunaenda kuomba. Baba Mungu uishiye milele wa upendo, asante kwa kuwa ni wakati uliokupendeza kwa ajili ya mjoli wako kwenda kusimama na kuleta neno lako. Hakika wewe umekwisha kulipanda kama ujuavyo, naye sasa anaenda kutumika kama chombo kiteule. Ndiyo maana namkabidhi kwako tena mchana huu mwema, ukazidi kumwatamia. Tazama mapenzi yake mwenyewe yakanyamaza kimya, lakini ya kwako yakapate kusikika katikati ya watoto wako. Asante Baba kwa kuwa wewe utaenda kusema ndani yake, nasi tunasikia tukapokee na kuponywa na kuburudishwa na kufunguliwa na kufurahia neno lako. Baba, tazama na kwenda kinyume na adui anayepinga, anayedhoofisha, anayeleta shida katika neno lake, akashindwe katika jina la Yesu Kristo. Bali naalika ukuu wako, makerubi na maserufi wakatuatamie, wakateke nyara mawazo yetu na fikira zetu zikatiishwe chini yako wakati wote neno lako litakapokuwa likihubiriwa. Baba, narudisha heshima na utukufu kwa Mungu umesikia na umetenda, katika jina la Yesu Kristo, Bwana Mwokozi wa maisha yetu. Amen. Amen.
Tumaini sina mimi ila damu yake Bwana. Sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha. Kwake Yesu, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Hakika Baba, cha kutumainia sina kabisa, ila naitumainia damu yako ikasimame pamoja nami. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Na wasalimu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wamama, wamama ni jeshi kubwa, tunatenda makuu kwa msaada wa Mungu. Haleluya. Amen. Kwa majina yangu naitwa Oliver Mera. Ni mama kati ya wamama wa mahali hapa. Naungana na wamama wenzangu kusherehekea siku ya wamama. Haleluya! Hakika leo ni siku ya tofauti. Amen. Namshukuru Mungu kunipa tena kibali kusimama madhabahuni pake. Hakika ni kwa neema yake tu. Amenipendelea kwa upendeleo wa tofauti kusimama tena madhabahuni ili tushirikishane neno takatifu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Moja kwa moja ujumbe wa leo unakuhusu wewe mwanamke uliyekuja mahali hapa. Haleluya. Unasema busara ya mwanamke inaokoa kizazi. Mwambie ndugu yako, mwambie mwanamke uliyekaa naye upande wa kushoto, busara ya mwanamke inaokoa kizazi. Haleluya. Amekubali. Amina. Nimekuletea ujumbe wa leo huo kwamba busara ya mwanamke huokoa kizazi. Twende moja kwa moja kwa maandiko.
Samueli wa kwanza 25:18 hadi 20. Leo nitapenda kuhubiri na mwanamke. Mwanamke, naomba ushike Biblia. Naomba mwanamke mmoja atanisomea Samueli wa kwanza, nitakaenda kuhubiri naye 25 mstari wa 18 hadi 20. Wamama ni jeshi kubwa. Naomba mwanamke mmoja apewe mic ili aweze kusikika vizuri. Atasoma kwa makini na utakuwa unasikia.
Nitasoma Samueli wa kwanza sura 25 mstari wa 18. Nitasoma. Ndipo Abigaili akafanya haraka, akatwaa mikate 200 na viriba viwili vya divai na kondoo watano waliofanyizwa tayari na vipimo vitano vya bisi na vishada 100 vya zabibu na mikate ya tini 200. Akavipakia vitu hivi juu ya punda. Akawaambia vijana wake, haya, tangulieni mbele yangu, angalieni mimi nawafuata. Ila hakumwambia mumewe Nabali. Ikawa alipokuwa amepanda punda wake na kuteremka penye stara ya mlima, tazama, punda na watu wake walikuwa wakishuka kumkabili, naye akawakuta.
Amina. Ruka kidogo hapo hapo 25, soma 24.
24 tasoma. Akamwangukia miguuni pake akasema, juu yangu bwana wangu, juu yangu mimi na uwe uovu. Tafadhali mjakazi wako na anene masikioni mwako, nawe uyasikilize maneno ya mjakazi wako. Nakusihi bwana wangu, wewe usimwangalie huyu mtu asiyefaa, yaani Nabali, kwa maana kama lilivyo jina lake ndivyo yeye alivyo yeye. Jina
Amen. Luka tena, rudi huku nyuma, soma Mwanzo 32:19. Uendelee kutunza we mwanamke uliyeko mahali hapa.
Mwanzo 32
Mstari wa 19.
nitasoma. Akamwagiza tena wa pili na watatu, wote waliofuata makundi, akisema, hivi ndivyo mtakavyomwambia Esau akiwakuta. Tena semeni, tazama mtumwa wako Yakobo yuko nyuma yetu. Maana alisema, nitamsuluhisha kwa zawadi inayonitangulia, baadaye nitamuona uso wake, huenda atanikubalia uso wangu. Basi ile zawadi ikavuka mbele yake, naye mwenyewe akakaa usiku ule kambini.
Jina la Bwana libarikiwe. Ubarikiwe msomaji mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimesoma huku mwanzo nyuma. Kwanza kabisa kitabu cha Samueli wa kwanza 25 mstari wa 18 hadi 20. Tumesoma juu ya mwanamke anayeitwa Abigaili. Biblia inamzungumzia huyu mwanamke kwamba alitengeneza historia ya kizazi chake. Bwana Yesu asifiwe. Alijaribu kutengeneza historia ya kizazi chake. Alitumia hekima. Ndio maana nikasoma Mwanzo 32. Ukisoma hapo, alitumia hekima kama ya mwanaume Yakobo. Baada ya kuona Daudi alikuwa amewatuma watu wake kwa sababu alikuwa kambini ameishiwa chakula, akawatuma vijana wake. Hatukuanzia huku nyuma kwa sababu ni story ndefu. Aliwatuma vijana wake kwamba nendeni mkaniombee chakula kwa huyu mwanaume ambaye ni mume wake Abigaili, ambaye Akasema nendeni kule mkamtake chakula,